Taarifa hii nitaizungumza na nitaendelea kuizungumza mimi kama FBI ama CIA wa masuala ya habari za ndani kabisa. Yani ipo hivi, kiongozi Humphrey Polepole ama balozi mstaafu wa Tanzania nchini Cuba, ipo hivi, kuna hoja ambayo imekuwa ikiendelea kuwa kwenye mzagao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuwapa nguvu haswa kwenye hili swala ambalo limekuwa likivumbuliwa na dada wa taifa Mange Kimambi, na limekuwa likipewa sapoti na nguvu kazi na viongozi akiwemo pia Humphrey Polepole kuweza kusapoti kwamba kwa nchi ya Tanzania imekuwa ikinyonywa na baadhi ya viongozi kutokea chama cha CCM. Sasa tunashindwa kufahamu, tunashindwa kuelewa, yani hao hao watu ambao wamekuwa wakizungumza na kuunga hoja akiwemo John Heche ambaye sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Godbless Lema. Yani ukifuatilia historical background, hakuna mtoto wa kiongozi yoyote hapo anayesoma kwenye shule ya kata, na maisha wanayoishi ni expensive life. Yani moja kati ya expensive life ambayo imekuwa ikiishiwa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao tunajua ni moja kati ya matop leaders katika chama hicho. Na of course licha ya kwamba kwa miaka ya nyuma chama ndio huwa kinapokea ruzuku kwa sababu ya uendeshaji pia wa chama, lakini twende mbele turudi nyuma, wote hao wapo kwenye siasa kwa muda mrefu sana. Nikimzungumzia mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu, makamu mwenyekiti ambaye ni John Heche, Godbless Lema, wakina John Mnyika, wote hao wana experience kubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa tunashindwa kufahamu kama kungekuwa na uzalendo ambao umekuwa wakiutaka uwe mfano wa kuiga, basi leo hii tungeona pia hata watoto wao na hata wao wenyewe pia maisha yao yangekuwa ni maisha duni, lakini amekuwa wakilaumu na kulalamika, ila hali pia hata kufanya vitu ambavyo vitakuwa ni kama mfano imeshindikana, kwa sababu kitendo hata cha watoto wao kusoma kwenye shule ya kata pia wanaona ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa unaweza ukawa unajiuliza maswali na unakosa pia majibu rasmi kabisa, kwa sababu uzalendo ambao umekuwa wakiutaka wakiusema ni kwamba mbona hauna mifano hai ambayo inaweza ikamfanya mwananchi ama Mtanzania kuona kwamba huyu kiongozi anayezungumzia uzalendo katika nchi, kwa sababu pia ameweza kuonyesha kwamba hata mtoto wake anaweza akasoma kwenye shule ya kata na maisha mengine yakaendelea, lakini hilo jambo hutokuja kuliona, bali imekuwa tu ni porojo na siasa za entertainment za kuburudika tu. Na kama unajikuta unaingia kwenye mkenge na mtego, unaweza kuona kwamba labda masuala haya yana ukweli ndani yake, lakini ni upinzani tu, kwa sababu siku zote siasa ni mchezo mchafu na hakuna siasa ambayo kwa kiuhalisia kwa vyama vingi eti vikawa vinasapotiana bila ya upinzani.